To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Niko katika silsila ile ile ya kuitikia mwito wa vijana wetu, na hivi sasa niko hapa kwa minajili ya kuja kuitikia mwito wa vijana wetu hawa ambao hivi sasa wamesimama kuhakikisha wameweza kuibadilisha Old Town baada ya kuharibika kupitia njia mbalimbali kwa muda mrefu, kupitia madawa ya kulevya, kupitia kuharibika, kupitia taka, kupitia machafu mbalimbali. Kwa hivyo mimi huwa sina budi wakati nikiitwa na vijana kama hawa, kwa sababu hili ni jambo ambalo tulikuwa tukilitamani tuwaone vijana wetu Old Town wameamka, na alhamdulillah tuwaona kweli wameamka. Ni vikundi baada ya vikundi tuwaona wajitokeza kwa minajili ya kutaka kuusafisha mji wetu na maovu yote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ndio vijana wa Old Town. Tuko hapa kama vijana wa Old Town ambao tuko na groups zetu, tumejitolea kuja kufanya usafi katika ufuo wetu ambao ni landing site. Hapa ndio samaki wanapofikia. Moja katika landing site ambazo tuko nazo Old Town, moja ni hii, na hii hali ambayo iliyoko hapa mwaiona, hali imekuwa ngumu sana kwa sababu Old Town yote nyumba ilikuwa zikivunjwa, zikitupwa taka huku, maona mawe yaliyoko hapa, beach ilikuwa haionekani. Sasa kidogo beach yaonekana huko, mchanga wa beach mzuri hapa, ila tu kwa siku nyingi sana kumetupwa taka, nyumba kuvunjwa. Hii imeathiri hali ya samaki, hali ya wavuvi kupata ruzuku yao upande wa samaki pia imeathiriwa, kwa sababu samaki hawaji kwenye uchafu, wanakufa. Sasa hivi tumeamua sisi, tumechukua sisi jukumu la kufanya sensitization ili kuwaambia jamii waache kutupa taka baharini, tena jamii hasa iliyopakana na upande wa bahari ambao kuna majumba hapa yako upande wa bahari kabisa, wanatupa taka kutoka kwa madirisha mpaka baharini moja kwa moja. Sisi tumejitolea bila malipo kuja kuwaonesha usafi wafanyika hivi, na hatuambii wakazi peke yake, pia tuambia kaunti ya Mombasa, tumwambia na Governor Abdulswamad, hii jukumu tumefanya sisi upande wetu kama wakazi wa Old Town, na kaunti ifanye upande wao. Sisi tumejaribu, tumekusanya taka, tumeziweka upande mmoja. Twaomba kaunti ije zichukue hizi taka zipeleke pale pale panapostahiki kukaa taka. Nafikiri hapo nimeeleweka. Na yoyote ambaye wataka kutusaidia kuja kutusaidia aidha kwa vifaa, kwa maji ya kunywa, ama aje mwenyewe kuja kutusaidia kufanya usafi huu, hii ni kwa faida ya jamii nzima. Nafikiri mumeona hapa palivyokuwa na panaendelea kuwa sasa kung'ara. Angalau hapa kuna siku za mbeleni kaunti kutukumbuka, watoto wetu waweza kupata pala kuja kukaa kacheza, kutakuwa salama huku kwa upande wa mambo mengi. Na hapa tuna vijana ambao pia ni reformers, wameacha mambo ya kukaa barazani bila kazi, wanatufuata. Tukiwaambia ni usafi wanakuja, tukiwaambia ni usalama wanakuja. Kwa hivyo jukumu liko kwa upande wa serikali kuu na serikali ya kaunti itumalizie hapo palipobakia. Sisi twajaribu huku.
Kwa majina naitwa Faiz Al-Hubesh, mimi ni mkazi wa Old Town na mimi ni katika upande wa uvuvi. Tuwasimamia wavuvi ndugu zetu ili kulinda hizi ni mali. Hizi ni rasilimali ambazo tuliachiwa sisi na mababu na mababu zetu. Kwa hiyo ni important kwetu sisi leo kulinda huu ufuo, kwa sababu bila kuulinda huu ufuo, hawa samaki ambao hizi zote ni breeding grounds, hawa samaki watashindwa hapa kuja kuzaana, na tushaona athari ya hizi taka. Kuna taka tofauti, kuna plastiki, kuna taka ambao ni debris ya majumba ambao zinatupwa hapa. Hizi zote zina effect future ambao itakaokuja. Kwa hiyo sisi leo tumejitokeza wenyewe, twasema daily kukaa kuambia watu nini, tumejitokeza wenyewe ili kuonesha mfano. Ufuo na hii bahari ni yetu. Kesho tuna vizazi vyetu tunavyopigania ambao waje hapa. Twashukuru sana leo tuko na mayouth wetu mtaani hapa, wamekuja wametusaidia, tumetengeza, tumejaza hapa landing site ili wavuvi, kama ukiona hapo unaona wavuvi hupata shida sana kupandisha samaki. Sasa tunajaribu tujaze hapa ili Ndugu zetu wakizifanya hizi kazi ziwe rahisi, lakini la muhimu ni jamani, tulindeni sisi wenyewe. Hatuwezi kuja kulindiwa na mtu, lazima tulinde haya mazingira. Haya mazingira tuna vizazi vya kesho ambao vitakuja kutuuliza sisi tumewaachia nini. Yangu ni hayo, na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.